Okay, sawa, ni ujumbe mzuri kutoka Okay, sawa, ni ujumbe mzuri kutoka kwake Mrisho Mpoto, ama unaweza ukamwita Mjomba. Wimbo unafahamika kwa jina la Waite. Of course, ukitaja wasanii ambao wamekuwa wanavutia sana na wasanii ambao wanasikilizwa sana na lika ambalo limeenda kidogo kuhusiana na mashairi yake, utosita kumtajia Mrisho Mpoto by the way, kutokana na mashairi yake ambayo huwaga anaimba kwenye nyimbo zake. By the way, kama nilivyokuambia pale mara kwanza, leo tutakuwa na moja kati ya wageni, unaweza ukamuita mheshimiwa, ukamuita kiongozi pia, majina yote ni ya kwake kutokana na ukubwa ambao yupo nao. By the way, ni mheshimiwa diwani pia kutoka kata ya Tandale. By the way, tuliona uchaguzi ambao ulifanyika, nakumbuka ilikuwa mwezi wa 10 mwaka jana, kwa sababu ni moja kati ya kitu ambacho kilichukua, yani watu walichukulia kwa ukubwa sana, lakini ni moja kati ya viongozi ambao walibahatika kupita, yani walipita tena, walipita kwa kishindo kikubwa. Tuko naye hapa, atajaribu kuzungumza vitu vingi sana ambavyo amekuwa akifanya kwa sasa hivi kwa takriban miezi mingapi ambayo ameingia kwenye uongozi. Kiongozi, karibu sana.
Asante sana.
Inawezekana mimi nikawa nakufahamu kwa majina pia, lakini wasikilizaji waza kufahamu, unaweza ukajitambulisha labda na cheo chako pia. Mimi nimekutambulisha, lakini ni vyema ukajitambulisha mwenyewe.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Abdalla Aziz Saidi au Chief. Mimi ni diwani wa kata ya Tandale katika manispaa ya Kinondoni. Pia ni wakili wa kujitegemea ambaye ninamiliki ofisi yangu Magomeni Mwembechai ambayo inajulikana kwa jina la Sama Aton.
Sawa. Kwa hiyo ni kiongozi, ni diwani pia, alafu tena ni wakili. Unawezaje kufanya vitu vyote hivi kwa wakati mmoja? Na ukiangalia udiwani ni uongozi ambao inabidi ushirikiane na wananchi. Unawezaje kugawa muda kufanya hivi vitu vyote kwa wakati mmoja?
Ndugu mtangazaji, ni swali zuri sana. Ukitaka kugombea nafasi yoyote iwe ya diwani au ubunge, kwanza lazima uwe na shughuli ambazo zinakupatia kipato. Kwa maana kwamba kazi ya udiwani au ubunge sio ndio iwe kazi yako permanent. Hapana, lazima uwe na kazi nyingine tofauti na udiwani. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikamanage vizuri kazi zangu za udiwani kuwashughulikia wananchi na pia kazi zangu za kiofisi za uwakili. Kwa nini? Udiwani unakuwa na siku, unatenga siku kama mbili au tatu za kusikiliza kero za wananchi, na pia tuna vikao vyetu vya kota, tunasema WDC vya kata, ambapo mwenyekiti wa mtaa anakusanya kero zote za wananchi anatuletea kwenye kikao cha kata. Mimi nachukua zile kero zote za mitaa yote nazipeleka halmashauri kwa ajili ya utekelezaji.
Na nataka nijue labda ushirikishwaji kati ya wananchi na uongozi pia katika kuendeleza ile miradi ambayo serikali imekuwa ikitenga bajeti labda kwa ajili ya kuendeleza. Nataka nijue ushirikishwaji wa wananchi na uongozi upoje?
Tunasema kuna terms moja nasema ODB kwamba wananchi wao wanaitwa na wenye viti wa serikali za mitaa wanasema sasa kero zao, sisi tuna kero moja mbili tatu, labda shule au mikopo au michezo au afya. Sasa pale ndio tunasema sasa tunawashirikisha wale wananchi, wanapeleka kwa mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa mtaa analeta kwangu mimi kata, mimi sasa napeleka halmashauri manispaa kwa ajili ya utekelezaji wa serikali.
Okay, sawa. Na tumeona kuna changamoto kubwa sana za miundombinu katika kata nyingine. Of course hata katika kata ya Tandale pia na imani kutakuwa na changamoto pia za miundombinu na Tandale nakumbuka kuna sehemu ambapo mafuriko yanapita, si ndio?
Changamoto za mafuriko niseme kwa asilimia 99 zimekwisha, kwa sababu tuna mradi mkubwa ambao serikali ilitenga na ushaanza wa upanuzi wa Mto Ng'ombe ambao umeanza toka Shekilango unaenda mpaka Msimbazi, ambao unapita kwenye kata yangu, ambapo ndo kulikuwa na kero kubwa ya mafuriko. Sasa hivi swala la mafuriko Tandale imekuwa historia, maana serikali imetenga karibuni bilioni 32. Ndo wapo kwenye ukamilishaji wa mwisho mwisho, lakini mpaka sasa hivi current nayo naongea mafuriko Tandale tunasahau.
Ya mafuriko, bye bye Tandale, sawa.
Bye bye, bye bye.
Sawa, lakini kuna vitu vingi unajua uongozi ni wito pia, kwa sababu na imani kabla haujawa kiongozi wa wananchi pia unajua sisi tuna familia, najua unaanza kuwa kiongozi kwenye familia yako pia. Mimi nataka nijue labda yani uongozi ambao sasa hivi unaongoza wananchi kupitia cheo chako ambacho unacho cha udiwani, ushashika nyadhifa nyingine ya uongozi kwenye vitu vingine ukiachana na familia?
Ndugu mtangazaji, kwa historia jina langu ni kwamba mimi naitwa Chifu.
Chifu, sawa.
Chifu ni kiongozi. Mimi nimeanza kuwa kiongozi toka primary, nikaenda chuo kikuu nikavunja rekodi, nilikuwa waziri miaka 4 ya chuo kikuu, na nilikuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa toka mwaka 2009 mpaka 2014 kwenye kata hiyo ya Tandale.
Eh.
Kwa hiyo swala la uongozi inborn, lipo kwenye damu na lipo kwenye kifamilia kabisa.
Kwa hiyo na watu wanasemaga inawezekana kama hujakuwa kiongozi ulikotoka, basi ukiwa kiongozi sasa hivi kuna sehemu ambapo utaharibu. Hivi ni kweli vinaingiliana hivyo vitu?
Haviingiliani, haviingiliani, haviingiliani.
Haviingiliani.
Ila tu ukishakuwa na uzoefu, uzoefu si mata. Kwa hiyo utafanya vizuri zaidi ya mtu tofauti na mtu ambaye hana uzoefu au kupitia kwenye uongozi. Lakini kama ushapitia kwenye uongozi wala haikupi tabu.
Okay, sawa, lakini tumeona katika wilaya nyingine kuna ukinzani kati ya wakurugenzi na madiwani pia. Tumeona kuna ukinzani pia watu, yani hakuna uelewano mzuri kati ya wakurugenzi na madiwani. Sasa mimi nataka nijue labda kwa wilaya ya Kinondoni, kata ya Tandale, yani ushirikishwaji kati ya uongozi, viongozi kwa viongozi, kwa sababu tumeongea ushirikishwaji wa wananchi na viongozi. Nataka nijue viongozi kwa viongozi, tukianzia wakurugenzi, madiwani pamoja na mbunge mwenyewe wa jimbo la Kinondoni.
Ni swali zuri ndugu mtangazaji. Ushirikiano upo. Juzi tu nilikuwa na mheshimiwa mbunge tukitembelea baadhi ya miradi na kutembelea vituo vya watoto yatima kupeleka misaada, na amechukua kero zetu juzi na jana amezipresent vizuri bungeni. Ukija upande wa halmashauri tupo vizuri, tulikuwa na mkurugenzi wetu ambaye ametoka sasa hivi Kaguru Mjuri, na sasa hivi tuna mkurugenzi mpya mwanamama mmoja anaitwa Spora. Tunakwenda vizuri kama halmashauri.
Okay, sawa. Na kingine wananchi unajua wamekuwa walalamikaji wakubwa sana of course kwa viongozi. Yani kipindi kile ambacho viongozi wengi walikuwa wanapiga kampeni, walikuwa na nakumbuka tulikuwa wote kwenye kampeni na maswali ambayo walijaribu kuuliza wananchi. Kuna swali moja ambalo waliuliza, je, sasa hivi tunaona mmekuja kutuomba sisi kula, lakini mkishapata kula, mkishafanikiwa kuwa viongozi, baadaye hatuwaoni tena kuja kushirikiana na wananchi kama mlivyo kuja kushirikiana sasa hivi kuja kuomba kula. Hii inakuwaje kwa upande wako, kwa kata yako wewe ya Tandale, kati ya wewe na wananchi pia?
Ndugu mtangazaji, kama nilivyosema awali, mimi uongozi sijaanza leo. Najua ninachokifanya na najua ninachokiahidi. Nipo nao bega kwa bega, kwenye mitala tupo wote, kwenye shughuli za kijamii tupo wote, mchana asubuhi nipo nao na ninawashirikisha vizuri sana, na nipo nao na nishafanya mikutano nao kama miwili mitatu. Na juzi tu nilifuturu na wananchi wangu kwenye kata yangu ya Tandale.
Mbona hukunipa mwaliko sasa?
Mambo yalikuwa mengi ndugu mtangazaji.
Sawa. Na tumeona Chama cha Mapinduzi cha CCM tokea kilipoanzishwa hawajawahi kupata mwenyekiti wa kike wa chama, lakini tumeona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na amechaguliwa kwa kiongozi wa CCM. So naomba uniambie labda kwa sasa hivi ambapo tulipo hivi kuna mwanga gani ambao unauona mbele kuhusiana na uongozi mpya ambao mmeupata nyinyi kama chama?
Ndugu mtangazaji, labda nikwambie kwamba Neema ameingia. Unajua siku zote wanawake ni walezi. Wanajua shida za watoto zao. Sasa mama atajua shida za wananchi. Naona ameanza vizuri, na uzuri wake ni kwamba alikuwepo humo ndani ya serikali kama msaidizi wa Mheshimiwa hayati Magufuli. Kwa hiyo anajua wapi anaanzia, wapi amalizie. Hii kwetu sisi kama Chama cha Mapinduzi na wananchi kwa ujumla, nafikiri kwetu huwezi kusema kwamba Lakini tuko vizuri sana sana.
Sana sana ni na unaonaje labda mwelekeo, kwa sababu kila mtu amejaribu, unajua kuna ile mijadala ambayo inaendelea mitandaoni, kila mtu anaongea lake kuhusiana na uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, wengine wakimpongeza kwa hatua ambayo amejaribu kufikia mpaka sasa hivi na kutokana na uteuzi ambao anaofanya. Na ukiangalia jana kuna majaji ambao wameteuliwa cha zaidi ya 28 pia wameteuliwa, alafu wewe ni mwanasheria pia, labda tuzungumzie uongozi wake unauonaje na ule uteuzi wa majaji, kwa sababu wewe ni mwanasheria pia, hivi vitu vinashabiana. Nataka uniambie labda unauonaje sasa uongozi wake na uteuzi ambao amekuwa akiufanya.
Ndio maana nilikwambia hapo awali kwamba mama anajua wapi kulikuwa na mapungufu arekebishe, kwamba ataenda vizuri kupita maelezo. Tulikuwa na shida sana mahakama, wananchi, makesi yalikuwa yanarundikana, kulikuwa na upungufu mkubwa mno wa majaji. Nafikiri ameweka history ya kuongeza majaji wengi kwa kipindi chake, kwa kipindi kifupi. Sasa nafikiri kwa hili lile tatizo la mrundikano wa makesi mahakamani, kesi kukaa miaka 5, miaka 6, sasa inaenda kuwa kikomo, washapata mwarobaini. Nimpongeze sana sana sana, na most of the judges ambao wamechaguliwa na wajua ni watu ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuendesha hizi kesi na kufanya speed up hizi kesi kwenda kumalizika kwa haraka. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu.
Okay, sawa, lakini chifu, sina uhakika sana, lakini nina uhakika na hichi kitu ambacho naongea. Inawezekana kwa shabiki wa Simba, uongo kweli? Shabiki.
Mimi ni kiongozi wa KMC, Kinondoni Municipal Council, ni board director wa timu ya KMC.
Ah. Okay, sawa, tuzungumzie issue ambayo imetokea tarehe 8 siku ya Jumamosi kati ya klabu ya Simba na Yanga pia, kwa sababu ni moja kati ya timu ambazo ukitaja Simba na Yanga ni timu ambazo zimebeba taswira ya nchi, na ndio maana hata ukiona mechi ya Simba na Yanga ikitangazwa basi yani watu kujitokeza wanakuwa wengi tofauti na timu nyingine. Nafikiri kile kilichofanyika siku ya Jumamosi, labda wewe kama kiongozi ambaye umepitia kwenye uongozi sehemu mbalimbali na mpaka sasa hivi kiongozi, unazungumziaje kwanza ile issue nzima ya Simba na Yanga?
Ndugu mtangazaji, ile issue of course hata mimi imenikera sana, nilikuwa uwanjani. Sijui niseme kuna wengi wa kulaumiwa kuhusiana na ile issue, lakini kwa upande wangu mimi kama mimi niseme viongozi wa Yanga walichemka vibaya mno. Kwa sababu gani nasema wamechemka? Tunajua kwamba chombo ambacho kinasimamia tasnia ya mpira ni TFF. Kwa hiyo kikitoa maagizo, kama baba anakupa maagizo, bwana njoo saa fulani. Walitoa maagizo mpira uchezwe saa 11, lakini kukawa na taarifa ambazo wamezipata. Serikali sio kila kitu lazima kiweke wazi. Huwezi kutoa sababu, kuna sababu vitu vingine ni vya asili kama serikali. Kwa hiyo unapoambiwa kitu fulani, bwana msifanye muda huu, mfanye muda huu, unatakiwa tu kama wewe mtoto na mkubwa wako anakuambia, kiongozi wa juu au chama ambacho chenye mamlaka ya kupanga ratiba, unatakiwa ufuate. Sasa kwa bahati mbaya Yanga wao waligoma kufuata ule utaratibu au ule muda ambao TFF walitaka ile mechi ichezwe. Sasa ile imewasili watu wengi sana sana, watu wametoka mikoani, wametoka nje ya nchi, watu wametoa viingilio vyao, muda wao kwa kitu kidogo tu, tofauti ya masaa mawili. Sawa, kanuni inasema kwamba ahirisho lolote la mechi inatakiwa utoe taarifa 24 hours, lakini kuna vitu ambavyo tunasema act of God, force majeure, vitu ambavyo viko out of control, vikitokea unatakiwa ufate ule muda ambao umebadilishwa.
Okay, sawa. Na tukienda kumalizia, kwa sababu najua muda umetukimbia sana. Sasa mimi nataka nijue labda kitu gani ambacho ungependa kuwaomba wananchi, kuwashauri pia wananchi, kwa sababu wananchi ndio ambao wamekupa wewe dhamana ya kuwa hapo ambapo ulipo, kwa sababu juhudi zao pia zimeleta matunda mazuri pia kwa wewe kuwa kiongozi, na mpaka wamekuchagua, ina maana wameamini, wana imani na chifu, ndio maana wakaamua kumpa kura zake za ndio zote, kwa sababu kuna mahali ambapo utawafikisha. Labda kitu gani ambacho ungependa kuambia wananchi wa kata yako?
Ningependa kuambia wananchi wa kata yangu ya Tandale kwamba kuna vitu niliviahidi kwamba tutavifanya. Moja wapo ilikuwa ni kuna kero kubwa ya takataka, niliahidi kwamba lazima tupate gari letu moja ya takataka.
Nashukuru Mungu sasa tumepata magari mawili ya kata yetu ya Tandale kwa ajili ya kuzoa takataka. Kwa hiyo sasa takataka Tandale itakuwa tena historia.
Sasa.
Kwa hiyo kubwa atoe ushirikiano kwenye yale magari kuyatunza ili yaendelee kudumu kwa muda mrefu, yaweze kufanya kazi hiyo ya usafi. Pili, tulikuwa na shida ya madarasa machache katika shule ya msingi Hekima. Nafikiri ujenzi ushaanza uko katikati, na tuko mbioni sana kurekebisha shule yetu nyingine ya Tandale Magharibi. Kwa hiyo naomba kubwa kutoka kwa wananchi wangu ushirikiano. Ushirikiano basi wakiibua matatizo yao wayalete haraka, na sisi tukienda kuwapelekea mambo yetu wayafanye kwa haraka na kama tulivyoagiza, nafikiri tutafika mbali na yale yote ambayo niliahidi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutayatimiza na chama chetu cha Mapinduzi.
Okay, sawa. Mimi ni kushukuru kwa muda wako kwa sababu nilikuwa na wewe almost kwenye kampeni zote ambazo ulikuwa unafanya na vile vitu ambavyo ulivyokuwa unawaahidi wananchi, na imani kabisa 100% utaenda kutekeleza, lakini kuna wageni pia ulikuja nao, lakini mwanzoni tulikuwa na mambo mengi hujawatambulisha, labda unaweza kuwatambulishia wageni wetu na kina nani?
Tuna dereva wangu, vile mpo wangu, tulikuwa kwenye kampeni mwanzo mwisho, anaitwa Selemani Vuruge.
Sasa.
Na tuna director wa shule moja kubwa sana ya nursery inaitwa Umi Daycare Center ambayo iko Tandale. Hawa ni wageni wangu ambao nimetembea nao leo.
Sawa, nitakuja shuleni kwa dada pale tuje kuzungumza kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo nataka kujua kuhusu shule. Sawa. Sawa, mpenzi msikilizaji wa www.midundoradio.co.tz, naona kama muda umekimbia kweli kweli, na kama nilivyokuahidi toka juzi nikakwambia leo tutakuwa na mheshimiwa kiongozi diwani kutoka kata ya Tandale, jimbo la Kinondoni. Pia of course umetoka kumsikiliza na umesikia vitu vingi sana ambavyo amejaribu kuzungumza kuhusiana na mwenendo wa uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini usisahau kutembelea channel yetu ya YouTube pia, interview yote ambayo tumefanya na Mheshimiwa kiongozi utaikuta kule, unaweza ukacomment pale. Mimi nikushukuru Mheshimiwa diwani kwa kuja, kwa sababu ni mwanzo mzuri pia, na naomba usisite kunialika kwenye vikao, kwenye miradi ambayo mnafanya ya maendeleo, ili niweze kuja kuchukua matukio niwajulishe wananchi kwa hiki kitu ambacho umekifanya mheshimiwa.
Mimi niwashukuru sana Midundo Online TV. Niseme kwamba nawashukuru sana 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 kwa ushirikiano wenu, na mimi nipo na nyinyi moja kwa moja, na nitawa inform kwenye kila activities, kila event ambayo itatokea Tandale na halmashauri kwa ujumla, basi nitakuwa natoa taarifa ili muweze kushiriki kwa pamoja.
Okay, asante.
Asante sana.
Sawa. Sawa. Huyo ni Mheshimiwa diwani kutoka kata ya Tandale na amejaribu kuzungumza vitu vingi sana ambavyo inawezekana ulikuwa unavifahamu ama inawezekana ulikuwa uvifahamu pia. Amejaribu kuzungumza kwa upande wake kuhusu ushirikishwaji wa wananchi na viongozi, ushirikishwaji wa viongozi kwa viongozi kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea. Mimi nisiwe mwongeaji sana kwa sababu muda umekimbia. Kumbuka tulikuwa na mimi kuanzia saa 7 mpaka sasa hivi. Mimi naitwa Francis Chobo, ama unaweza ukaniita Mswahili wa kawaida, na kuacha na wimbo wa Fally Ipupa unaitwa Original.
Original.